Ulingo maalum wa kuchambua masuala tata nchini.
Haya basi, ndani ya Jambo Kenya tunaanza kikao cha Jambo Kenya. Kuna mengi ya kuzamia, na katikati ya hayo mengi ya kuzamia tutakuwa tunamulika swala la back to school. Na kwa hakika wazazi wengi kuna wale wamesema kwamba aki shiwali tarehe ngapi? 24, tarehe 25, hata mshahara hatujapata, na already mtu ulipata SMS by the time inafika weekend unakumbushwa 2 years the learners will be reporting on Monday, make sure you pay school fees on time. Na tujuavyo kwamba wazazi wa Kenya huwa hawana hiyo school fees, iko tu mahali inangoja walipe, ni wale wanangoja walipwe na walipe. Sasa ni back to school. Wenzangu karibuni sana. Odipo unaniona vizuri?
Nakuona vizuri sana.
Lincoln unaniona vizuri?
Nakuona vizuri na kaunda suit.
Mko sawa lakini.
Wazima kabisa. Wewe uko vipi? Wewe uko namna gani?
Hata mimi naona vizuri.
Aha.
Na mimi ndio Ateya.
Kule nyuma mnaniona vizuri?
Mtanifurahisha sana lakini mko sawa?
Kabisa kabisa.
Back to school, hata mimi najua nyinyi ni wazazi. Na tutakuwa tunamulika swala la back to school, baadhi ya masuala ambayo yanakabili wazazi wakati ambapo tunasema kwamba ni back to school. Manake unaona, kando na kwamba wao tumezoea kwamba wiki kama 4 hivi watoto wako nyuma, nafikiri wameenda wiki 3 na wakarudi, na huu ndio muhula ambapo pia tunatarajia mengi zaidi. Pengine huku nje tu wazazi mkisikia minong'ono, Odipo wanasemaje?
Wazazi wanalia, lakini wanasema kwamba ni kawaida kwamba mtoto lazima aende shule. Changamoto chungu nzima, capitation, tayari serikali imesema imetuma shilingi bilioni 18 nadhani. Lakini tatizo ambalo pengine limekuwa kwa muda, kwa kipindi kirefu ni kwamba hii capitation huwa inatangazwa lakini kidogo inachelewa kufika shuleni. Lakini muhula huu ni muhula ambao ni kipindi kichache sana, nadhani karibia miezi miwili hivi, alafu wanafunzi waweze kufunga. Na taarifa iliyotolewa na mwongozo kwamba wanafunzi watakuwa wanaenda shule watoke saa 9 mchana wakirejea nyumbani, na ni muhula ambao kuna matarajio mengi sana, kwa sababu ni muhula ambao pia mtihani ya kitaifa itafanywa, iwe katika kidato cha 4. Unajua kwamba mwaka ujao wa ile 844 system sasa yote itakuwa inatolewa mwaka ujao, kwa sababu wale wanafunzi ambao wamekuwa wakifanya 844 ile mtaala ulioondolewa wa 844 mwaka ujao wa 2027 sasa itakuwa ni rasmi. Sasa huu mfumo ambao tuko nao ulioasisiwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta sasa utakuwa umechukua rasmi vipindi vyote vya elimu humu nchini. Lakini changamoto nyingi tu ambazo kawaida wanafunzi huwa nazo na walimu na vile vile wazazi, karo kulipwa kwa wakati. Kumbuka kwamba wengi wa walimu wakuu wamekuwa wakilalamika mara si moja, mhula wa kwanza, mhula wa pili, kwamba wana madeni mengi zaidi ambayo hawajalipia. Na unajua hawa wanafunzi ambao wanaenda shuleni ni wale teenagers, tunaita teenagers ambao huenda hawaelewi sana kuambia kwamba wewe shule, lakini yale mahitaji ya kimsingi kama chakula na nini na hakipo. Walimu wengi wakuu wamesema kwamba wamekopa kiasi kikubwa sana cha pesa kuweza kukidhi yale mahitaji ya wanafunzi. Maanake hii capitation katika baadhi ya shule huwa haiendi kwa wakati unaofaa, lakini wanafunzi uko nao na umeambiwa kwamba usiwahi mfukuza mwanafunzi yeyote. Sasa hizi ni changamoto tu nadhani ambazo Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na shule mbalimbali zote za umma humu nchini wanastahili kuweza kuiana, kwa sababu hawa wanafunzi wakiwa ni wote ni wetu. Ikiwa hawatakuwa na mwongozo ufao, wawe shuleni kwa kipindi cha miezi miwili ilivyosema serikali, wawe wakirudi nyumbani, basi mitihani ya kitaifa ambayo wanatarajia kuifanya huenda hawataifanya vyema. Na pia changamoto zile ambazo wako nazo za kuweza wazazi wao, unajua wazazi wengi humu nchini kiasi cha pesa ambacho hutolewa na serikali kuweza kufadhili elimu ya wanafunzi kidogo hakitoshelezi yale mahitaji yote wanafunzi. Na pia hakuna mahali ambapo mtu atasema kwamba pesa zitatosha, waona. Lakini itakuwa ni vyema zaidi ikiwa serikali itafanya kila iwezalo kuhakikisha kwamba hela hizi zinafika shuleni. Wakisema kwamba shilingi bilioni 18 zimeweza kutolewa, hakika wanafunzi wakirudi shuleni kama leo ama jana, Ziwe zimefika. Manake inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa walimu na wasimamizi wa shule ikiwa wanafunzi wanarejea na hizo hela hazijafika.
Hapo hapo unapozungumza hili nashangaa. Rais atuhakikishie kwamba pesa zimeenda, lakini wahusika wengine wasema hazijafika. Now who do we believe? Hebu kidogo tumsikie rais
Kuanzia mwaka huu Januari, pesa inatangulia shuleni, watoto wanafuata baadaye. Hata saa hizi pesa ya kusomesha watoto wetu wa third term bilioni 18. Wiki iliyopita tulituma hiyo pesa, tayari iko shuleni.
Schools are least prepared because there has been pending bills in the release of school capitation, and of course the schools are suffering debts right now. There is a rumor that about 3,000 Kenya shillings have been released to schools, but our sports check from the principals, the money has not hit the account. No, our course of action is to ask the parents to prepare to pay for the education of the learners.
Lincoln.
Naam.
Hapa sasa tuna who do we believe?
Labda tufanye spot check yenyewe sisi wenyewe kama waandishi, kwa sababu wakati mwingine mkanganyiko huu huwa, lakini hata sijui ni kwa nini iwe ni kama serikali ijivunia kwamba tumetuma pesa, ni kama tumefanya jambo ambalo ni la hisani hivi, ni kama tumefanya favor fulani hivi ya kutuma hizi pesa, ili hali hizi ni pesa ambazo huwa zinakuwa factored wakati bajeti yatayarishwa, wakati tuna makadirio ya bajeti huwa tunapata kwa mfano tangazo la John Mbadi, waziri wa fedha, akisema sekta ya elimu imetengewa shilingi bilioni 700 na zaidi katika mwaka wa kifedha wa 2026 2027, kumaanisha kwamba mpango wa elimu bila malipo katika shule zetu, mpango wa masomo ambayo halipiwi katika sekondari na matumizi mengine katika sekta ya elimu, huwa ni pesa ambazo zimetengwa tayari kwenye bajeti wakati wa bajeti.
Hata sisi wenyewe tufanye sport.
Lakini sasa hivi unaposikia kwamba serikali na Rais William Ruto pale akijisema kwamba kwa mara ya kwanza tunaona pesa zikitangulia wanafunzi, ni jambo la kujivunia kwa serikali, kwa sababu hapo awali tumeona pia tukiwa na matatizo mengi sana ambayo umesikia pale baadhi ya vigogo wakuu wa KUPPET wakilalamikia pending bills, kumaanisha kwamba hizi pesa zaweza kutumwa tena. Tangazo la waziri Ogamba kwamba shilingi bilioni 18.5 zimetumwa shuleni ni sawa, ndio, na huenda zimetumwa, lakini hazitumwi kufadhili shughuli za wanafunzi na operesheni zao kwa muhula huu wa tatu. Mgao wa hizi pesa watumika kulipia madeni ya zamani. Naelewa kama kuna suppliers wa mahindi, viazi, seme ni mbosho, vitu kama hivi, nafaka zenye zatumika pale shuleni. Wakati mwingine hawa walimu wakuwa wanalazimisha kukopa pesa katika benki, ili pesa zikiingia warejeshe zile pesa katika hizi taasisi, ama kuambia wale suppliers, subirini kidogo, mtapata pesa zenu pindi serikali itakapotuma zile pesa. Kumaanisha kwamba shule zetu zadaiwa, hata kama hizi pesa zitaingia, unapata mwalimu mkuu kwanza analipa madeni ya term 1, wengine wanalipa madeni ya term 2. Kwa hivyo kila pesa zinazoingia katika account kwanza zalipa madeni, unabaki sasa na shughuli za term 3. Hivi kwamba ndo utasikia pale malalamishi ya baadhi ya walimu wakuwa wakisema ndio mmetuma pesa, lakini mimi sina pesa za kugharamia shughuli za term 3, bill za stima, maji, kulipa watchman, wale walimu ambao wameajiriwa na shule na kadhalika. Lakini ukiangalia zaidi utapata kwamba hata kama hizi pesa zatumwa, ukiuliza ulimuuliza kile kinasikika kule kwa ground, ukisikiliza baadhi ya wazazi walio na wanafunzi katika shule zetu watakwambia kwamba mzigo wetu mkuu hata sio pesa kutumwa na serikali. Mzigo mkuu ni pesa za ziada ambazo tunalazimika kulipa katika shule zetu, pesa ambazo hazijapitishwa na Wizara ya Elimu, kwamba shule inajipanga na kuona ni vipi hawa wanafunzi kwa mfano wa form 4 wawe na maisha mazuri hapa shuleni, ni kwa njia gani wanafunzi watalala katika mahala ambapo ni pazuri bila kufinyana sana. Tufanye hivi kwa sababu pesa za serikali ni kidogo. Mikutano ya wazazi wanaamua kwamba kila mzazi ataongeza shilingi 7,000 muhula huu, kila mzazi ataongeza shilingi 10,000 muhula huu, ndipo tujenge bweni ambalo litaondoa ule msongamano wa wanafunzi darasani. Kwa hivyo kama school fees ni shilingi 54,000 kwa mwaka, unapata kwamba baadhi ya shule zalipa zaidi ya shilingi 100,100. Na tuliona malalamishi kwa mfano wakati tulikuwa na visa vya baadhi ya shule za kitaifa ambapo mgao ambao wazazi wanafaa kulipa Wanalazimishwa kulipa times 3. Huu muhula wa tatu ni miongoni mwa mihula ambayo angalau huwa na afueni kidogo kwa wengi wazazi, kwa sababu pesa zake karo huwa ni chini kidogo, lakini kama shule imeongezea maelfu kadhaa juu, unapata kwamba kuna malalamishi mengi sana ambayo yanaendelea katika shule zetu. Lakini Ateya, wanafunzi kurejea shuleni ni jambo moja, serikali kutuma capitation ni jambo la pili.
Capitation.
Wanafunzi wasoma nini exactly? Hapa ndipo ripoti ya Usawa Agenda ingia. Tumekuwa na ripoti iliyotolewa juma lililopita na taasisi inaitwa Usawa Agenda, ambayo ilionyesha kwamba hata kama kweli wanafunzi wanaingia shuleni, hawashiki kitu, hawaelewi. Kwanza hizi CBC wanafunzi hawaelewi, hawaelewi hata kidogo.
Kwanza hesabu.
Ripoti hii iliyotolewa juma lililopita inasema kwamba kwa wanafunzi 10, wanafunzi watatu katika tuseme a group of 10 schools, 10 kids ambao wanasomea junior school. Junior school ni kutoka grade 7, grade 8 na grade 9, wale tumewazoea kama JSS, right? 7, 8 and 9. Kwa wanafunzi 10 wa JSS, watatu hawawezi kusoma kitabu cha grade 3. Yes.
Walipitaje hapo?
Ndilo swali hilo. Ukishika wanafunzi 10 uweke hapo wa JSS, uwapatie a simple text ya grade 3, wengine wao wanalemewa kusoma. Hapo ndipo swali unauliza, mbona hiyo hivi? Kwa hawa wanafunzi watatu pia hawawezi kusolve ama kufanya hesabu ya grade 3. Yaani ule yule kahesabu kadogo tu ka grade 3 unapata wengine wanalemewa exactly
Lincoln grade 9. Na si walipita huko?
3 out of 10 years hawakushika, yani ilikuwa tu ni kupitia tu, yani hawaelewi.
Ama walisahau? But I thought we talked about competency kwamba gone are the days wakati sisi tulikuwa na cram for exams.
Yes.
Unajua sisi ukweli tu. Kuna mambo ukiniuliza saa hii, utanisamee. Ilikuwa tu kucram for exams ukweli.
Ndivyo, ndivyo.
Sasa I thought right now ni watoto kuelewa. It's not about exam but watoto kuelewa. Sasa inakuwaje kwamba
Maswali ndio hayo sasa. So, kwa hivyo swali si ati kama wanafunzi wanaingia shuleni. Wanafunzi wanaingia shuleni na kusomeshwa masomo ambayo wanayaelewa. Katika mitihani ambayo tutakuwa nayo mwaka huu tuna KPSEA, tuna KJSEA na kuna KCSE, right? KPSEA ni kawaida grade 6, KJSEA grade 9 na pia KCSE ambayo itakuwa ni ya pili kutoka mwisho baada mwaka ujao ndo KCSE tunamaliza, sio?
namaliza.
Pia katika mitihani hii ambayo ni ya kitaifa utapata yale haya ambayo yametolewa na Usawa Agenda ndio yale yale ambayo huwa yanajitokeza katika mitihani ya kitaifa, hivi kwamba unapata asilimia kama 17 hivi ya wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE ndio wanaofanikiwa kupata C+ na zaidi kujiunga na vyuo vikuu. Yani takwimu za Usawa Agenda na takwimu za mitihani ya kitaifa si tofauti.
Ndio nashangaa Lincoln wakati ambapo wanasema hivyo. Ama hawa watatu pathway yao si math. Najaribu kuangalia tu. You know, I'm looking at competence. I don't know. Mpaka nilikuwa nauliza Melody hapa. Is it ni watoto wetu? Maana pia wale ambao wako hiyo grade 3, grade 2, 1, 2, 3, 4 hapo pia kuna ugumu fulani pia vile vile. Nikajiuliza, is it pengine vitabu wanavyotumia wame content ni ngumu ama watoto wetu ndio hawashiki?
Hebu siku moja Ateya, na usifikirie Nairobi, usifikirie sehemu za mijini, fikiria vijijini, umpatie mwanafunzi wa form 3 hivi composition na kuandikie, uisome tu, kwa sababu wewe najua umebobea katika masuala haya ya uandishi na kujua sana.
Okay.
Angalia tu composition ambayo imeandikwa na mwanafunzi wa shule za mashinani wa form 3, utashangaa sana. Lugha ni ngumu, insha ya lugha ya Kiswahili unapata ni ngumu. Haya mambo si ati ni ya kutilia chumvi. Tuna matatizo katika masomo yetu, tuna matatizo hivi kwamba mfumo tunaotumia wa masomo, yani sijui kama ni grading system yetu kuna tatizo, yani namna tuwatahini hawa watoto, sijui kama ni ugumu wa yale ambayo wanafunzi wa darasani na kutokuwa relevant hivi kwamba baadhi ya masomo ambayo wanafunzwa pale ni masomo ambayo ni magumu sana na hawayahitaji na hawawezi kurelate nayo katika maisha ya kawaida. Lakini hii ni ripoti ambayo nafikiri ni vizuri Wizara ya Elimu iikalie chini, Tuone ni kwa njia gani swala hili litatatuliwa. Iweje kama unavyouliza, mwanafunzi aliyepitia grade 3, grade 4, grade 5 anapoingia sasa katika grade 7, 8 and 9 anasahau mambo ambayo alifunzwa grade 3. Hili ni swala ambalo hata kama tuangalia idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule zetu, lakini wana masomo bora ama tuzungumze tu bora masomo?
Ndipo inakushangaza, inanishangaza kama mzazi.
Ni changamoto kubwa sana ambayo tuko nayo, na nadhani tunarejelea hapo awali tuliposema kwamba mtaala huu wa elimu ile competence based vile ulisema, nadhani uliasisiwa kwa pupa sana, na kwamba hatujawaelekeza na kutoa mwongozo ufaao. Ukitizama vile vitabu ambavyo hutahiniwa hivyo wa Kiswahili au Kiingereza, baadhi ya vitabu hivyo vina makosa mengi sana ya kisarufi, vina makosa mengi sana ya lugha sanifu ambayo mnaielewa, vina makosa mengi sana ya Kiingereza ambacho kimeandikwa pale si Kiingereza ambacho ni grama yake ni si nzuri. Sasa unajiuliza hivi vitabu viliweza kupigwa msasa na nani? Hivi vitabu vilipitia kwa mikono ya kina nani ndiposa vikaweza kuidhinishwa? Kama kuna vitabu ambavyo wanafunzi wetu wanatumia vingi na vina haya makosa yote, na kwa unajua hivi vitabu vinastahili kuwa vimehaririwa na wale watu ambao wamebobea. Mara si moja tumelalamika hapa pia kwamba vitabu vinachapishwa na wanafunzi kwa mfano wanafunzi ambao wanaenda grade nyingine mwaka ujao wanaambiwa kwamba utakuwa na hivi vitabu. Midterm wakiingia shuleni wanapata vitabu, mwongozo umetolewa ni mwingine, vitabu vimebadilishwa. Sasa hapa tunajiuliza kwamba ni biashara ambayo Wizara ya Elimu inafanyia wanafunzi wetu, ni biashara ambayo Wizara ya Elimu inafanya na baadhi ya mabwenyenye ambao wameteka nyara Wizara ya Elimu, hivi kwamba hivi vitabu vinabadilishwa badilishwa kama wanafunzi. Unajua wengi wa wazazi wana changamoto kubwa sana ya kuweza kulipia gharama. Sasa ikiwa mzazi ataweza kuvinunua hivi vitabu, mwanafunzi aende shuleni, alafu unatoa mwongozo mwingine kwamba vitabu vimebadilishwa. Hii ni biashara ambayo mzazi anafanyiwa ama ni kipi ambacho kinaendelea? Vitu kama hivi vikiendelea vinamkanganya sana mwanafunzi, vinamkanganya sana mzazi na hata mwalimu. Wale walimu ambao ni wa JSS wamelalamika mara nyingi kwamba hawaelewi sana haya mambo ya CBC. Wengine walikuwa vyuo vikuu, walistahili kuwa walimu wa shule za upili, lakini sasa mtaala wa JSS hakukuwa na ile orientation, wapelekwe waweze kuambiwa kwamba sasa huu mtaala ni tofauti, mafunzo yatakuwa hivi. Ni baadhi tu ya changamoto ambazo tumekuwa tukishuhudia katika haya masuala yote ya elimu na CBC.
Kwa hakika KICD ambao ndio huwa wanahariri na kuhakikisha vitabu hivi ndio vinafaa, wameonya wazazi, manake inasemekana kwamba ukienda huko River Road kuna wengine au huchapisha tu, wanachukua ile nakala wanachapisha, baadhi ya makosa unayapata manake mwalimu mzazi alikimbia sana kwenye maduka huko akanunua vitabu ambavyo havijaidhinishwa. KICD imekuwa ikionya sana, lakini kuna kitu ambacho Lincoln pengine lazima tujiulize, na wewe kama mzazi tungependa uchangie haya yote tunayozungumza, manake hawa ni watoto wetu. SMS ni kwa 22106. Ukienda kwenye ukurasa wetu wa Facebook pia tuko live, kwenye X tupo at Radio Citizen FM, hashtag ni Jambo Kenya, pia kwenye YouTube tuko live. Lakini kuna jambo lingine ambalo linazua mjadala tofauti. Ikiwa tunajiuliza haya maswali yote, aidha watoto wetu si matusi lakini wapumbavu kiasi kwamba ni wajinga, hawashiki chochote, ama vitabu vyenyewe ni vigumu sana, content haiwafai, na ama wale watafiti wanaofanya utafiti wanatupotosha.
Ateya, kama unaweza kumbuka
Nauliza tu, maanake kuna mmoja atauliza na nani anafanya hizi tafiti?
wakati tulikuwa na mtihani wa kwanza kabisa wa JSS, no, wa KPSEA grade 6, ile transition ama muda wa mpito kati ya grade 6 na grade 7, wakati tulikuwa tunaanzisha grade 7 sasa, changamoto ambazo tulikuwa nazo hapa nchini Kenya zilikuwa nyingi sana hivi kwa nazungumzia miaka kama 4 hivi iliyopita, hivi kwamba hatukuwa na walimu wa kutosha kufunza grade 7.
Yes.
Tulikuwa tunapata ripoti nyingi sana kwamba wanafunzi wamevuka kutoka masomo ya chini hadi junior secondary, Lakini hakukuwa na walimu wa kutosha kufunzia masomo yote katika junior secondary, hivi kwamba wanafunzi wengi wa grade 7 walikuwa wanafunzwa na mwalimu mmoja. Mwalimu yule wa Kiswahili ndiye anafunza Kiingereza, ndiye anafunza kompyuta, ndiye anafunza social science, ndiye anafunza karibu masomo yote. Malalamisho yalikuwa mengi sana kutoka kwa hawa walimu kwamba hatuelewi kile ambacho tunakifunza, hatujajiandaa vilivyo kufunza katika grade hii ya grade 7 na pia grade 8. Pia tukawa na malalamishi mengi sana kwamba serikali pia ilichelewa kutuma vitabu hitajika katika hizi shule. Hivi yule mwanafunzi ambaye anaingia tu darasani, mwalimu hajui mbele wala nyuma, hajui nafunza nini, hajui nahitajika kufunza nini, alafu pia hana vifaa vya mafunzo, hivi kwamba mwenyewe hana vitabu vya kufunzia, mwanafunzi naye hana kitabu cha kuangalia kile ambacho anafunzwa. Wako darasani tu, yani ni kama tu hakuna pilot, yani tuko tu. Utatarajia vipi huyu mwanafunzi ataelewa kile ambacho anahitajika kukijua, ili hali katika yale masomo, katika ile miaka mitatu ya junior secondary, grade 7, grade 8 na grade 9, kuna yale matarajio, yani kuna ile curriculum na syllabus ambayo lazima wawe wamekamilisha. Kwa mfano kama ni hesabu, grade 7 anafaa kujua kiwango fulani, akiingia grade 8 apande pande kidogo, akiingia grade 9 content pande kidogo, hivi kwamba akifanya mtihani wake wa KJSEA anafaa kuwa na uelewa wa kiasi fulani wa junior secondary. Lakini kama pale mwanzoni grade 7 hakuwa na vitabu, walimu wenyewe hawakuwa wanajua wanafunza nini, utatarajia vipi kuwe na matokeo tofauti utafiti unapofanywa kama sio huu ambao tunaona hapa kwamba twawafunza ndio, lakini hawashiki chochote, si makosa yao.
Ya. Ndio sasa kama taifa tunajikuta katika hali hii, it's back to school. Robo kabla saa 2, tapumua kidogo turejee. Nasema good morning my family on Citizen Radio. It's not only here but also out of our nation. Ugaibuni tunawapata. Brother Vincent, please open this to the group, waambie mnafanya kazi nzuri. Shalom na baraka kwa Jambo Kenya. Ni Sister Nadia yako ugaibuni, anasema anafuatilia.
Kuna wabunge wetu wengine,
Ngoja kidogo. Kuna ngoja hili lilikuwa muhimu, ngoja kidogo. Odipo yake limezua mjadala kwamba wakati tunazungumzia haya yote kwamba hakuna walimu wa kutosha, walimu hawajaajiriwa na kadhalika, walimu wengine wakilia kwamba tulimaliza vyuo hatujaajiriwa na kadhalika. Inatokea kwamba speaker anakiri kwamba barua huwa zinatolewa kwa watu wapatiane, lakini wanauza. Sasa hili limezua mjadala.
kuna wabunge wetu wengine na wapeleka kwa rais, anawapatia kila mtu barua 10 10 10 10 10 10 za walimu, unasikia wameuza. Sasa kama mtu hajiwezi na unamuuliza 400,000 umpe barua ya walimu apatie mtoto yake, hiyo pesa atatoa wapi?
Vile nilitoa nafasi kwa watoto wa Korino waajiriwe kama walimu, mimi nimefurahi sana. Ripoti nimepata ya kwamba walimu wa Korino ni sharp. Kwa hivyo, kwa sababu mmefanya kazi mzuri, mimi nawaongezea tena leo watoto wenu wengine 50 mlete tuwaajiri kama walimu.
Ndipo.
Unajua, inanikumbusha nadhani mwaka 2004 kulikuwa na balozi mmoja wa Uingereza alikuwa anaitwa Sir Edward Clay, ambapo wakati huo kulikuwa na ile sakata ya Anglo Leasing, na akasema kwamba viongozi, mawaziri wamekula sana mpaka wanatapikia viatu vyao. Yani wafadhili wanatoa hela, lakini mawaziri wanafanya nini? Hawajali hizi hela zinatumiwa vipi. Nasema hivyo kwa nini? Ni mgala muwe haki yake mpe. Rais William Ruto amefanya mengi zaidi katika kuhakikisha kwamba idadi ya walimu ambao wanapata ajira na kuweza kujaribu kukidhi yale mahitaji ya walimu humu nchini inakuwa ni nzuri. Lakini ukipata viongozi kama Weta ambao sasa wanawaelekeza wabunge katika ikulu kuchukua zile barua, wengi wa Wakenya wanajiuliza maswali, kwani taasisi ya ajira iko Ikulu? Ni nani anayestahili kuwapa walimu ajira? Ni TSC? TSC imetelekeza majukumu yake na kukabidhi afisi za wanasiasa. Unajua, Kumekuwa na minong'ono na mazungumzo katika hadhara mbalimbali kwamba barua sasa hivi ukitaka ajira ya mwalimu unaenda kwa mbunge. Hapo awali wengi walijua kwamba TSC ingeweza kutuma nakala katika magazeti humu nchini kwamba wanaajiri walimu. Na ni jambo la kuhuzunisha sana yule mzazi ambaye alimpeleka mtoto wake akaweza kupata cheti cha shahada ya degree ama ana cheti cha kufunza shule za msingi na amekuwa nyumbani. Hapo jana nilipata kuna mtu mmoja nilimpigia simu akasema kwamba yule mtoto wake amekuwa nyumbani kwa miaka 7 hajapata ajira na ni mwalimu, anastahili kuwa apewe ajira ya kuwa mwalimu wa shule ya msingi. Lakini hapo unapata kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao walifuzu mwaka 2024, 2025 kwa sababu wanajuana na wanasiasa wamepewa hizi barua. Sasa yule ambaye alihitimu miaka 7, miaka 8 baadaye na hamjui Weta ama hawajui, hawezi kupata nafasi ya kuwafikia hawa wanasiasa. Maanake mwanasiasa yeye atakupa barua kwa sababu wewe ni mfuasi wake. Hatakupa barua kwa sababu wewe unatoka hata eneo bunge lake. Waona? Nadhani kitu fulani cha stahili kubadilika. Tuheshimu taasisi zetu, si tu katika Wizara ya Elimu. Haya mambo pia tunaambiwa yanafanyika katika ajira ya jeshi, yanafanyika katika ajira ya maafisa wa polisi, yanafanyika katika sekta mbalimbali za jamhuri. Hivi kwamba tumedunisha sana taasisi zetu. Wewe ukiwa mkurugenzi katika shirika fulani, uko tu kwa jina, lakini maamuzi yoyote hata kama ni ya ajira, wewe unapata tu watu wamepata ajira pale na unaambiwa endelea, usiweze kuuliza swali lolote. Tumejidunisha sana kama taifa kwa kuweza kupiga kumbo yale yote ambayo yanastahili kufanyika kwa sababu ya kufuata kanuni ambazo zimewekwa kisheria. Sasa hivi wanasiasa ndio wameteka nyara taasisi hizi kwa kuwapa ajira wale ambao hata hawafai. Sio hata hawafai kwa sababu hawajahitimu, wamehitimu, lakini ikiwa utapatia ajira mwalimu ambaye amehitimu mwaka 2024 na yule ambaye alihitimu mwaka wa 2018 17 hajapata ajira, ni kipi ambacho unampa au unamwambia nini?
Maoni ya Wakenya kutoka taasisi mbalimbali, hata walimu pia mko hapo, wengine mko nyumbani hamujaajiriwa na kadhalika. Madhira ni yapi? SMS ni kwa 22106 kwenye ukurasa wa Facebook tuko live. Tutakuwa tukirudi kidogo tu, tutakuwa tunapitia maoni yenu kabla tuzamie hoja. Jua hata katibu wa sasa wa NATO nataka kuniambia hajui, mbona hawajai kuwa whistleblowers?
Najua. Ingia, wacha hata uajiri wa walimu, hata kuwasajili wanafunzi katika hizi shule za kitaifa zile ambazo zinapendwa sana. Ingia tu Mang'u, Mang'u ambayo labda ndipo wanaijua zaidi. We angalia tu idadi ya wanafunzi ambao wanaingia pale kwa merit, kwa kupata alama zinazohitajika, na kundi jingine la wanafunzi ambao wanaingia pale kwa kusukumwa, wale ambao kama ni wanapewa barua tu, mkubwa anajuana na pale Jogoo House, yani mambo ambayo tunayajua, yani kila anasema ni hakuna kitu kipi ambacho spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula anakizungumzia.
Barua.
Tumefanya kama ni jambo la kawaida hivi kwamba kufikia sasa, baada ya haya matamshi kutolewa na Moses Wetangula wikendi, hatujapata barua ama response ambayo imetolewa na tume ya kuajiri walimu nchini TSC ikikanusha ama ikikubali jambo hili, na hawawezi zungumza na hawatazungumza kwa sababu wanajua kile ambacho kimekuwepo. Mwaka wa 2025, mwaka jana mapema, mbunge mwakilishi wa kike kule maeneo ya Murang'a Betty Maina alikuwa amezungumzia lile hili, akiashiria kwamba wabunge wanaoegemea upande wa serikali wana nafasi nzuri sana. Unaingia pale katika State House, mnapewa barua zenu, unapewa barua za uajiri, unaenda unatafuta walimu katika eneo bunge lako ambao labda hawajaajiriwa, unapata zile barua. Alikuwa anauliza sasa, wewe ukipinga serikali sasa utapata nafasi gani sasa kupata zile barua? Unaelewa? Mbunge wa Nakuru Town West Samuel Arama mapema mwaka huu Februari alikuwa ameuliza swali lili hili, mbona tunatumia barua za TSC kama njia ya kuwavutia watu waipende serikali? Mbona iwe hivi? Unaelewa? Tumeona wakati waziri wa elimu wa zamani Ezekiel Machogu alikuwa na kikao fulani cha kisiasa, hadhara tu ya kisiasa kule maeneo ya nyumbani, Kazungumziwa na baadhi ya wakazi kule, oh, fulani fulani ametaabika hajapata, bas akatoa agizo moja kwa moja, hawa na waajiriwa moja kwa moja. Kumbuka tume ya kuajiri walimu nchini TSC ni miongoni mwa tume ambazo zatambulika kikatiba na zafaa kuwa na uhuru wake, hivi kwamba hatufai kuwa na shinikizo zozote kutoka Wizara ya Elimu, hatufai kuwa na shinikizo zozote kutoka Ikulu ya Rais hapa Nairobi kwamba watu fulani waajiriwe. Lakini namna ambavyo tumekuwa tukiendesha shughuli za umma, huu ni uozo ambao hautaupata tu katika Wizara ya Elimu, umo katika karibu sekta zote, katika wizara zote, hivi kwamba uajiri serikalini haufuati merit, na hili si jambo ambalo tunaweza kulificha. Anayefaa kwanza kushughulikia masuala haya ni waziri wa masuala ya uajiri, anaitwa Ruku, Geoffrey Ruku, ambaye ndiye anashughulikia masuala ya uajiri. Yeye ndiye aliye na docket na wizara ambayo inafaa kufuatilia na kuona kwamba kwa kweli mtu aliyehitimu zaidi ndiye anayepewa nafasi ya kwanza. Lakini kataja tu jina Geoffrey Ruku hapa nchini Kenya sasa hivi, umuelezee Mkenya tu kuna waziri anaitwa Geoffrey Ruku, watakumbuka nini kumhusu zaidi? Kwamba yeye ndiye amekuwa akisukuma tugawe mlima Mara West na East. Anachapa kazi ya siasa zaidi kuliko baadhi ya masuala ambayo yanafaa kuyashughulikia zaidi, na ni yaya ambayo yanawakera Wakenya hata zaidi. Kwa kuangalia baadhi ya jumbe ambazo tunazo, kuna mmoja hapa anazungumzia masuala ya elimu akisema, Jambo Kenya, mtaala wa 844 uliruhusu kurudia madarasa kwa wanafunzi ili wasonge mbele wakiwa na ufahamu. Hii leo ni 100% transition. Hata kama mtoto haelewi, hajui kuandika, anasukuma mbele tu. Kuna wanafunzi wa grade 10 kweli hawajui kusoma, hata kuandika jina hawawezi. Huyu ni Isaiah Mohoya kutoka wa Haimba, Mumias East. Mwingine hapa anasema ati mimi nakubaliana na kile mnasema pale kwamba kati ya 10 watatu hawezi kusoma. Kwa sababu niko na mtoto wa grade 8 hajui hata kuandika jina, hata kuandika langu jina. Yeah? Namuelewa. Kwa hivyo kile ambacho Emmanuel Manyasa walitafiti katika usawa wa gender, wengi wa Kenya hapa wanasema ni kweli. Samuel wa Fuko kutoka Bungoma, mwalimu bora apate tu TSC namba basi, hana haja ya kufanya bidii kwa vile hakuna haja ya kufanya bidii kama vile ilivyokuwa hapo awali akiwa private school. Yani siku hizi kulingana na mambo yalivyo, hata kama una TSC namba kupata kazi inakuwa ni vigumu. Jambo Kenya, naitwa Baba Alex kutoka Soi. Mimi hata ukiniuliza kile watoto wa JSS wanasoma, mimi nitanoa. Serikali ilikimbilia mabadiliko ambayo hayawezekani. Baadhi tu ya hisia.
Radio Citizen, Jambo Kenya, ulingo maalum wa kuchambua masuala tata nchini.
Tunaingia katika awamu ya pili tu, tunaingilia katika awamu ya pili ya mazungumzo yetu. Na katika awamu hii ya pili tunataka kuangazia nini? Tunataka kuzamia siasa kiasi, siasa kwa kiwango fulani. Na kuna mengi ambayo yamezungumzwa, na mojawapo wa mazungumzo ama mjadala mkubwa juzi tuliona maeneo ya Milimani Kitale kama sijakosea, ambapo viongozi walienda huko katika kumbukumbu ya aliyekuwa makamu wa rais Michael Wamalwa. Na katika hafla hiyo mjadala ukazuka kama kawa wakati wa hafla kama hizo za mazishi, kumbukumbu, wanasiasa wakipata fursa huongea. Na hapo tuliona upinzani ukiwepo na akiwepo rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na mazungumzo yakazuka, manake hajamsaza Rais William Ruto, hajamsaza Uhuru Kenyatta. Anasema kwamba wewe tunajua, wacha kujificha, jitokeze. Tunajua wewe ni mdhamini wa upinzani, wewe ni mdhamini wa nani? Wewe ni mdhamini wa Sifuna. Ngoja tusikie.
Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo, wakisema wanataka Ruto ni Ruto, wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i, wakisema wanataka Sifuna Sifuna. Jameni, jameni, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani? Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu.
Tutaanzia hapo Mrutu.
Naam.
Twende huko.
Kuna mtu anauliza ni nini Ruto Uhuru ni nini Rais Ruto anauliza Uhuru? Ni wapi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amemkosea Rais Ruto kwamba sasa waziwazi anamuita sponsor wa ama mdhamini, mfadhili wa upinzani? Ukiniuliza mimi, na mimi nafikiria kwa mafikirio yangu, unajua juzi rais alitoa hotuba akaanzisha mchakato fulani, mchakato wa Beyond 2030. Naam. Katika huu mchakato, kabla ya taarifa yake ya kutangaza huo mchakato, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akajitokeza kwanza akasema tunaenda kuambiwa vile tunaanza mkakati wa Vision 2060 na atakayekuwa akikabidhiwa jukumu la kuendesha shughuli hiyo, miongoni mwa watu ambao watakuwa wakiendesha shughuli hiyo ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kutokea hapo, mimi nafikiria ndio mkwaruzano ulinoga zaidi baina ya rais mstaafu na Rais William Ruto kwa namna hii kwamba huenda ikawa Rais Ruto alimfikia kakake mkubwa akamwambia, kaka, ningependa unisaidie kwa namna hii, lakini kabla ya kwa namna moja au nyingine, kuna vile habari hiyo ikatoka nje kwa njia ambayo labda haikutarajiwa, ikamfikia Rigathi Gachagua ambaye aliiweka paruanja na haikupendeza wakereketwa wa Vision 2060, na ikawa kwamba haiwezekani, ama labda rais mstaafu alisema hilo ni jukumu ambalo siwezi kujiingiza ndani, pambana na hali yako. Mimi nafikiria kando na mengine ambayo yamefanyika kule nyuma, huenda ikawa makasiriko haya yanatokana na huu mkwaruzano wa utanisaidia ama hautanisaidia, na ikawa kwamba sitakusaidia wewe, pambana na hali yako. Zaidi ya yote ikawa kwamba habari hii imetoka nje kwa njia ya kuvunja ule usiri. Rigathi Gachagua akawaambia Wakenya ilivyokuwa imepangwa. Mimi nafikiria hapo ndio tatizo linaanzia, na kama mtu mwingine yeyote ambaye angetaka kuonyesha amekwazwa, utasema mambo yako. Kwa mfano, wewe hata tunajua huwezi fanya hii kwa sababu wewe ni mfadhili wa wale watu wengine. Unanipata? Nadhani ndio, nafikiria ndio kigezo kikubwa sana cha haya ambayo tunaona, malumbano ambayo tunaona baina ya Rais William Ruto na rais mstaafu.
Kwa hivyo kwako ni makasiriko fulani.
Mimi ni makasiriko fulani tu.
Kuna mtu amejaa mahali.
Kuna tu mtu alikasirishwa, unapiga, unaona unaenda kwa siri, lakini unashtukia mambo yangu. Mimi nakuja kuona Ateya kwa siri, lakini tukimaliza humu ndani, mtu fulani ambaye si rafiki yetu sana ameshayapata na ameyasema kule nje. Mimi naanza kujiuliza, Ateya, na wewe nilikuita tu nikakuuliza pole pole, kwani hii story ilifikia aje huyu jamaa?
Kwani story ilitoka aje? Huyu jamaa.
Mbona anaongea kila kitu vile tulikuwa tumeongea?
Alafu especially nani anaongea Gachagua?
Mbona tu anasema kila kitu vile tulisema?
Unashindwa hii story tulibonga watu wawili tu.
Hapana, wewe lazima
Ama nilikutumia tu Odipo. So kati Odipo na wewe.
na wewe nani ameniseti? Nyinyi kumbe nyinyi, kumbe unaona hata nyinyi mko tu pamoja na hao watu. Kumbe ni wanawapea pesa ya kufanya hivi.
Mtani anasema mkwende.
Mkwende nyinyi wote.
Odipo. Ni makasiriko.
So mimi nafikiria ni makasiriko tu
Ni makasiriko.
Kuna makasiriko na pia unajua tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027 na unajua huwa tunakuwa na zile dhana.
ya kukanyaga mahali.
Siasa ni kuweka dhana fulani kwa wananchi, yani zile wanasema kwa kimombo una create narrative. Na narrative ambayo ilikuwepo mwaka 2022 ilikuwa ya Walala Hoi dhidi ya mabwenyenye, the hustlers versus the dynasties, na ikaweza kukolea sana miongoni mwa wale wafuasi wa rais wa sasa William Ruto, na huwezi tumia the same utumie ile dhana tena katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Tukirudi nyuma kidogo, mwaka wa 2002 wakati hayati Mzee Moi alikuwa anaondoka mamlakani, kulikuwa na ile kauli mbiu ama dhana ya yote yawezekana bila Moi. Na wanasiasa, kila mwanasiasa, si Rais Ruto peke yake, kila mwanasiasa au anawania ubunge au anawania udiwani au anawania ugavana, anakuwa na zile kauli mbiu ambazo humchochea ule mfuasi wake. So kile ambacho kinafanyika kwa sasa ni Kila mtu kujaribu kutafuta ile dhana, ni kipi ambacho tutamuuzia mwananchi na aweze kukinadi ambacho huenda kikatupeleka katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 nikiwa niko kidedea na wapinzani wangu niwe na watifulia vumbi. Hilo ndio swali ambalo liko hapa. Sisi wote tunapenda soka. Kama kuna yule mshambuliaji matata sana, bora tu mradi apate ball, lazima acheke na wavu. Utafanya nini? Utaziba midfield, uhakikishe kwamba hapati zile pass, zile through pass ambazo hutolewa. Sasa kile ambacho Rais William Ruto anajaribu kufanya kwamba amechunguza hawa vijana kina Sifuna na lile wimbi ambalo wamekuja nalo, na kote katika Jamhuri ya Kenya kuna vijana wanaimba, kuna watu wanaimba sisi ni Sifuna. Na unaweza kuziba ile wimbi la kisiasa kivipi? Create a narrative kwamba hawa si wao, kuna kivuli kikubwa sana nyuma yao. Ikiwa hiyo dhani itauzika miongoni mwa wananchi, ni jambo la kujadiliwa na kutathminiwa na wadadisi wa masuala ya kisiasa na wananchi wenyewe. Na kila mwanasiasa akielekea uchaguzi atajaribu kufanya kile awezalo kuhakikisha. Lakini Rais Uhuru Kenyatta pia, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni mtu ama ni mwanasiasa ambaye hauwezi, kama wewe ni mwanasiasa na hayuko upande wako na pengine hamuelewani, jinsi ilivyo wazi kwamba Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hawaelewani kisiasa. Hata katika uchaguzi mkuu uliopita Uhuru alimuunga mkono marehemu Raila Odinga kwa upinzani mkali sana kutoka kwa Rais William Ruto wakati huo akiwa naibu rais. Na zile hela ambazo familia ya Kenyatta iko nazo na ule ushawishi wa kibiashara ambao na zile nini uhusiano wa kimataifa ambao wako nao, ni mwanasiasa ambaye kama anakupinga huwezi kaa kitako,
You can't take it for granted, Lincoln.
Lakini kama ulimshinda wakati akiwa rais, sasa hivi ni raia wa kawaida, mbona anakubabaisha?
lazima kubabaishe manake.
Unaelewa, ulidhihirishia ulimwengu kwamba wewe ni naibu wa rais ambaye umetemwa serikalini, umenyimwa favors zote za serikali, umelazimika kuunda vuguvugu lako la tangatanga kwa sababu hauna zile favors za serikali. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa na pendeleo la amina, alikuwa anapigania kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga awe ndiye anapata ushindi, lakini ukajitokeza kama naibu wa rais, ukaendeleza kampeni zako za hasla za bodaboda na kadhalika, ukatoa manifesto yako na Wakenya wakakusikia, wakapiga kura kukuunga mkono, ukapata kura milioni 7.2 dhidi ya mtu ambaye alikuwa anasukumwa na rais aliye mamlakani. Sasa hivi huyu ni tunaweza kumuita kwa muktadha wa siasa za Kenya, kwenye uchaguzi mkuu ujao atakuwa ni mpiga kura aliye na kura moja tu katika eneo la Gatundu ya Kusini. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatakuwa kwenye debe, hatutaona jina lake mahali popote pale. Rais Uhuru Kenyatta hatakuwa anashindana na Rais William Ruto moja kwa moja. Ndio maana nasema kwamba hafai kuonekana kama anayeingiwa na wasiwasi kwa shughuli za kibinafsi anazoziendeleza Rais Uhuru Kenyatta, kumaanisha kwamba kuna hali ya tuite wasiwasi ama tuite nini. Namba 2, Rais Uhuru Kenyatta ni kiongozi wa Azimio bado, ndiye aliyehudhuria vikao vilivyoleta mabadiliko katika Azimio. Kalonzo Musyoka akawa ndiye kiongozi wa Azimio sasa hivi kuchukua mahala pa baba, sio? Rais Uhuru Kenyatta ndiye tuliyemuona wakati ambapo ikitangazwa na chama cha Jubilee kwamba Fred Matiang'i ndiye mgombea wa urais kwa tiketi ya chama cha Jubilee, chama cha Jubilee ambacho anahusishwa nacho yeye kama mwanzilishi. Tumeelewana? Azimio, Jubilee. Tuingie Sifuna. Sifuna amejiendeleza yeye mwenyewe. Kuna movement ya mimi ndio Sifuna inaendelea, lakini bado inahusishwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ni kumaanisha kwamba ana miguu mitatu, kwamba ana mguu katika Azimio, ana mguu katika Jubilee na ana mguu katika Linda Mwananchi. Hivi kwamba sasa hivi yeye ndiye sponsor wa misukumo hii yote mitatu kwa pamoja. Akisukuma misukumo hii yote mitatu, ana ajenda gani?
Msukumo wa Azimio una Kalonzo Musyoka pale anawania kiti cha urais, right? Upande mwingine ana Jubilee, chama ambacho alikiasisi 2013 baada ya kuvunja URP na TNA, right? Yeye bado ndiye anayetambulika kama kiongozi wa Jubilee. Kisha interest zake ni zipi hizi katika upande wa Sifuna, hivi kwamba hasa analeta Sifuna huku, anasukuma Matiang'i hivi na anasukuma Kalonzo upande ule mwingine? Itakuwa vipi kwamba yeye kibinafsi ndiye anayefadhili misukumo hii yote mitatu? Kwa sababu nimeona akipewa hili jina sponsor.
Lakini nikuulize kidogo tu Lincoln, hapo hapo kwa sponsor. I think Ruto ana kila sababu ya kuwa na wasiwasi. Manake tuangalie Azimio. Azimio ilikuwa na vyama vingapi?
Vingi tu
Alafu hawa unawataja kama viongozi na wale wanania kuwania urais uchaguzi ujao, wote wanasema kama upinzani tuko tayari kufanya kazi pamoja, akiwemo Uhuru Kenyatta.
kwa pamoja. Aha.
Manake yeye ni wa Jubilee, sio? Ina maana kwamba miongoni mwa hawa wote Uhuru yuko ndani, yuko tayari kufanya kazi na vyama vya upinzani.
Aha.
Uchaguzi uliopita tulimuona Uhuru akienda kando, akaamua atasimama na baba. Unaona kama hatakosa kusimama na hawa kama yeye tayari ana interest zake za Jubilee kwenye muungano wa upinzani.
Anaweza kuunga mkono mrengo huo upinzani, anaweza kuunga mkono msukumo huo upinzani wa pamoja kuwa ni mgombea mmoja, ndio. Lakini swali langu ni je, kama alilemewa wakati alikuwa ni rais, mbona Rais William Ruto awe na wasiwasi kwamba huenda akatatiza nafasi yake ya kurejea tena? Unanielewa? Kwa sababu yeye alikuwa hii Azimio ilikuwa ni muungano wa vyama vingi vya kisiasa, right, vikiungwa mkono na rais aliye mamlakani, lakini bado William Ruto akiwa naibu wa rais aliyetemwa na aliyenyimwa fedha za serikali alifanikiwa kwa njia zake na akashinda na akakabidhiwa vifaa vya uongozi. Hivi hafai kuwa na wasiwasi wote kwamba Uhuru Kenyatta huenda akamlemea kwa njia yote ile. Namba 2 pia isisahaulike, hakuna sheria yoyote ambaye inamnyima Uhuru Kenyatta haki ya kuwa mpiga kura, haki ya kuwa katika chama cha kisiasa na haki ya kuendeleza msukumo wote ule atakao, ile kosi yote ile ambayo anaweza taka. Jinsi tulivyomwona rais mstaafu Daniel Arap Moi, rais wa pili wa nchi, akiunga mkono kielelezo cha katiba 2010, kwa sababu ule ulikuwa ni msukumo wa kuleta katiba, lakini alikuwa ni rais mstaafu, lakini alikuwa amehakikishiwa nafasi ya kuunga mkono kielelezo cha katiba. Hivi rais kushiriki katika siasa, sidhani ni haki ambayo unaweza kumnyang'anya. Umwambie kwamba wewe kazi yako ni kutulia ishauri, usizungumze lolote lile, na kama utazungumza iwe ni ushauri unaotoa kwa serikali iliyo mamlakani, ama utekeleze majukumu mengine ambayo utapewa na serikali iliyo mamlakani. Lakini kile ambacho kinaleta wasiwasi hapa Ateya, kulingana nami, ni kwamba uchaguzi ujao, kando na kuegemea kile ambacho tumekizungumzia hapa kwamba ni mirengo ya kikabila ambayo huwa inaletwa pamoja, the factor ya pesa itakuwa pale sana. Yani factor ya ni nani aliye na uwezo kifedha kuendeleza kampeni zenyewe.
Ushawishi wa kifedha.
So ukimwangalia Sifuna unasema kwamba huyu njia moja tu ya kumlima, njia moja tu ya kumwangusha ni kuhakikisha kwamba ufadhili wake, mfuko wake mdogo, kwa sababu pesa zake zile nazijua ni mshahara wa seneta, na mshahara wa seneta ni milioni 1 pekee. Milioni 1 times 12 ni milioni 12. Kama jaguza, kama kampeni zahitajika bilioni 5, Seneta Sifuna hawezi endeleza kampeni za kutafuta urais hapa nchini Kenya bila ufadhili wa mtu aliye pale juu, bila ufadhili wa labda makundi ya wafanyabiashara, bila ufadhili kutoka mataifa ya kigeni, bila ufadhili kutoka kwa mabwenyenye mabilionea hapa nchini Kenya na kadhalika. Hivi labda ndio maana Uhuru Kenyatta ana window, kwa sababu anao uwezo wa kuendeleza mtu ambaye yuko chini kidogo, lakini amekubalika kama Sifuna, lakini hana uwezo wa kuzunguka Kenya nzima akiandaa mikutano ya kisiasa. Hivi yote ile ambaye anatazama ni nani huyu anaweza kumsukuma kifedha apate kuinuka juu zaidi. Labda ndio maana tumeanza kusikia Uhuru Kenyatta akiwindwa kisiasa.
Pengine tutahitaji kutafuta mwanasheria tufafanue. Maana unakumbuka wakati baba walishirikiana na Unye, wakati ule kukakuja na story kwamba ikiwa atashiriki katika siasa moja kwa moja Hawezi akapewa marupurupu yake. Unakumbuka ile mara amenyang'anywa usalama na kadhalika. Itabidi pengine tuzamie swala hilo kisheria tuweze kujua kuna sheria inamzuia vile ambavyo Lincoln anasema. Maanake kuna wakati huo kulikuwa na mjadala mkubwa kwamba ikiwa atahusika moja kwa moja katika siasa na anyang'anywe yale marupurupu yake ya uzeeni. Lakini kabla ya hapo, mmoja wapo wale ambaye anatajwa sana kwa hivi sasa ni Mheshimiwa Sifuna. Na wanasema kwamba sisi ni Sifuna, sisi ni Sifuna. Lakini ngoja usikie tackle.
Yaani kwa akili yako tu unakaa tu na unafikiria Sifuna hana chama. Kangaliwa, hata kama mmetudharau. Hii siasa tumefunzwa na profesa wa siasa mwenyewe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mutulie tu. Hii fujo mnaona hii ati wanakazia registrar kutupatia sisi brand yetu, kwa sababu ni sisi tumejenga hii kitu inaitwa Linda Mwananchi. Lakini nataka niwaulize ndugu yangu, kwa kimombo wanasema a rose by any other name will still smell as nice. Haijalishi jina gani unaweka, wananchi are looking for credible leadership, watu ambao wanaaminika. Baba yangu wa kisiasa Mheshimiwa Raila Odinga, hata angetoka ODM tungetoka na yeye, ama hamjui? So the people are looking for credible leadership. A name is just a name. Wakifunga milango zote, tutakuja hapa tuseme Tent Party of Kenya ama Maua Party.
Ilikuwa imekashifiwa kwamba sasa unazungumza na chama huna. Anasema nani aliwaambia? Are we about to see a party being launched ama are we about kuona Sifuna akisema nimejiunga na chama fulani ama niko ndani ya chama fulani?
Wale ukizungumza na wale ambao wako wandani wake wa karibu, wanasema kwamba chama tayari wako nacho. Unajua sasa siasa huwezi toa zile kadi zako zote wakati mmoja useme kwamba niko hivyo. Yaani watu wanasiasa wafai kukusoma, na unajua wakati wewe umeleta mshawasha wa kisiasa jinsi Sifuna anavyofanya kwa sasa, lazima uende kwa njia ambayo ni taratibu. Unajua ikimlazimu mpaka aongee Kiluhya pale Kangali, yani ukweli tu, yani hata ukikaa tu na Lincoln unaona kwamba mimi sina chama. Na ni mdahalo ambao umekuwepo kwa muda mrefu, sababu wafuasi wake nadhani walikuwa wameingiwa wasiwasi kidogo kwamba mwaka mmoja kabla ya maandalizi ya uchaguzi mkuu hawana chama, ndio wana vuguvugu lina mashiko katika kila sehemu ya jamhuri. Ukienda kila mahali wanasema sisi ndio Sifuna, lakini chama kiko wapi? Na ukitizama wale ambao pia wako katika Linda Mwananchi wanaongea ndimi tofauti. Babu anasema yeye ndio party leader sijui nini. Unajua hiyo kidogo inawapa mkanganyiko fulani na wasiwasi wale wafuasi wa Sifuna, manake kwao yeye anastahili kuwania uongozi wa taifa. Lakini masuala ya usajili wa vyama vya kisiasa humu nchini pia ni swala ambalo limeweza kujadiliwa na wanasiasa wengi wengi wakisema kwamba wakiona vuguvugu fulani lina mashiko na pengine linaenda kinyume na kile ambacho kinatarajiwa kwa upande wa serikali, wanapinga jinsi mrengo wa Sifuna unavyosema kwa sasa. Lakini sisi kwa kile ambacho msajili wa vyama nadhani tunakitizama, ataweza kutoa maelezo kamilifu, yani kwa nini pengine huu mrengo hauwezi sajiliwa. Lakini hapo jana nadhani ile kamati ambayo inashughulikia mizozo ya vyama vya kisiasa ilisema kwamba swala hilo ni dharura na linastahili kuangaziwa ili kuona kwamba wanaweza kupata suluhu la haraka ikiwa watapea mrengo wa Sifuna uwe na chama hicho kusajili kama Linda Mwananchi chama ama jina lolote lile watakalolipea. Lakini nakubaliana kile ambacho alisema, manake yale maadili ambayo mtu ako nayo hata habadiliki kwa sababu ya kutoka hapa kwenda kwingine, hata atasalia yule yule, yale maadili ambayo yako nayo Lincoln Murutu na kila mtu yeyote yule. Na ndiposa wakati ulimuona hayati Raila Odinga alipotofautiana na Ford Kenya mwaka wa 1995 katika zile vurugu ambazo zilitokea kule Thika, nadhani uchaguzi wa kati yake na marehemu Wamalwa Kijana, aliweza kugura chama na akasema kwamba yeye anaingia LDP 1996 akachaguliwa. Waona sasa hapo ndiposa anasema kwamba ikiwa Linda Mwananchi Sifuna atanyimwa kuwa kiwe chama mahali popote atakakoenda, wale wafuasi wake nadhani watamfuata.
Na hii leo Kuna jopo ambalo hushughulikia mizozo ya kisiasa ya vyama vya kisiasa, Political Parties Tribunal, leo litakuwa linakalia chini swala hili kwa sababu kuna Linda Mwananchi Movement. Hicho ndicho chama ambacho akina Sifuna wangependa kisajiliwe wakimiliki, lakini sasa kuna matatizo ambayo yamejitokeza pale kwamba kuna chama kingine ambacho kina jina ambalo lafanana na hili. Kwa hivyo swala hili litakuwa lakaliwa chini hii leo, ibainika kama Linda Mwananchi Movement itakubalika kama chama cha kisiasa ama haitakubalika. Lakini ilikuwa vivi hivi katika mng'ang'anio wa jina ODM Kenya, miaka ya kuunda chama cha ODM kuelekea uchaguzi wa 2007, Kalonzo Musyoka aliachiwa chama cha ODM Kenya. Raila Odinga na kundi lake wakaondoka na wakasema chama chetu si ODM Kenya, ni ODM bila Kenya. Kaachiwa kile chama cha ODM Kenya, akona hiki hakitanipeleka mahali, akaingia hasa Wiper.
Hii ni mahali.
Kwa hivyo mng'ang'anio wa majina ya vyama ni swala ambalo tumekuwa nalo hapa, lakini pia nakubaliana na kile Sifuna nakizungumzia pale. Na Linda Mwananchi, ingawa ni nembo nzuri ama ni jina ambalo unaweza kulitumia na limeshika, ndio limeshika katika vinywa vya wengi, fikra za wengi na kadhalika. Ni brand, tuite ni brand ambayo inajulikana sasa hivi, lakini hata kama kutakuwa na labda wengine watakaona tumkate miguu kwa kumnyang'anya Linda Mwananchi, anaweza kuibuka na jina lingine lolote lile, na bado akiingia Kibra watachangamka, akiingia Homa Bay watachangamka, akiingia kule Kakamega Bukhungu bado watachangamka. Sidhani jina hasa ndilo laweza kumkosesha usingizi sana kama uungwaji mkono wa Kenya.
Gachagua anasema anaenda ng'ambo.
Kesho
Anaenda kufanya nini? Mheshimiwa Gachagua anaenda kufanya nini?
Si unajua alikuwa kwa conclave.
Tuweke sawa.
Siku 55 zimekamilika. Anasema kuna maamuzi ambayo kidogo akiamua kuiangazia akiwa humu, mazingira kidogo hayatampa nafuu.
Na atarudi ama atakwama huko akisha andika?
Akishafanya atarudi, manake anataka azungumze, kumalizia malizia mikakati.
So atataka kuzungumzia huko. We.
Kila wakati unaona wakati maamuzi, hata hawa viongozi ambao tuko hapa nao humu nchini wako hapa Nairobi na afisi nyingi sana, lakini kuna maamuzi ambayo lazima tu mtu aende Mombasa ama aende Naivasha, kujificha sehemu sehemu ndio aweze kufanya maamuzi yake. Gachagua hajachagua Naivasha ama hajachagua Mombasa, amechagua ng'ambo kule anakokwenda.
Marekani.
Kwa hiyo sababu zake tutazijua wakati atakaposema ni nini hiki anachokitaka. Lakini kwa Sifuna kusema kwamba ana chama, kwamba wasifikiria ana chama, nadhani wanaompinga wameanza wanaangazia makini yao kwa vitu ambavyo havina mnato. Manake wakati huu hauwezi kumzuia Sifuna kwa kumnyima chama. Amefika mahali ambapo akiamua kusema kwamba bora tu kitu ambacho asifanye ni asiingie chama ambacho kina historia ambayo baadhi ya Wakenya wanatashwishi nayo. Kiwe ni chama ambacho kinaleta ule upya, the freshness. Lakini iwapo atakuja kama vile anavyoambiwa na wengine kwamba wakikufungia sana sijui ingie chama gani ingie, akisikia wito kama huo, huenda atawakera baadhi.
Kuja huko.
Lakini kama atakuja na kitu kingine ambacho hata kisipokuwa Linda Mwana something, bora tu ni chama ambacho bora tu ni sura mpya ambayo ni Sifuna amesema ndio chombo chetu hiki, nadhani atakubaliwa wakati wote.
But sura mpya. Katika kumalizia tu ndipo dakika moja tu, Waziri Murkomen amesema kuhusu goons.
Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na polisi washakuambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there? Si uende nyumbani upange mkutano mwingine yenye haina goons. Why are you forcing yourself?
Najua nacheka kwa sababu hili swala la wahuni ni swala ambalo liko vinywani mwa wengi wa viongozi nchini, liko vinywani mwa wengi wa raia wa kawaida, na liko vinywani mwa wengi wa viongozi hata wa kimataifa na taasisi mbalimbali kutoka ng'ambo ambazo ziko humu nchini. Swala ambalo linajadiliwa kwa kirefu, manake ni swala ambalo ikiwa halitadhibitiwa huenda likaibua, likamea mizizi na likakolea na Likawa ni swala ambalo huenda likawa ni tatizo kubwa zaidi kwetu kama Wakenya. Hii ni kile ambacho waziri anasema, nadhani hakistahili kitoke kinywani mwake. Tunaambia nini wananchi kusema kwamba wewe umeambiwa na polisi kwamba kuna goons? Kama polisi wanajua kuna goons mahali, mbona wasiwadhibiti? Mbona wasiweze polisi wanastahili kuhakikishia Wakenya usalama wao. Na kama wanajua kwamba kuna wahuni ambao pia wamezungumza nao kwamba tutakuwa mahali fulani, hivi intelligence wako nayo kwamba kuna wahuni mahali fulani.
Intelligence.
Haya ndio baadhi ya masuala ambayo yanapelekea baadhi ya Wakenya kuwa na dhana kwamba maafisa wa polisi wanashirikiana na wahuni. Manake ikiwa wana intelligence kwamba kutakuwa na uhuni mahali fulani katika hadhara fulani, mbona wasiwadhibiti? Mbona wasiwatie mbaroni kabla ya wao kuenda kuwaumiza na kuwajeruhi Wakenya?
Kidogo tu nitaje chama kingine ambacho kimesajiliwa, kinaitwa Liberty National Democratic Alliance, kwa kirefu Linda. Umeelewa? Mzozo uko hapo kwamba tayari kuna chama kingine kimesajiliwa kinaitwa Liberty National Democratic Alliance,
Yeah. Linda. Initial zake ni Linda.
Linda. Ndio Linda. Sasa huwezi leta Linda Mwananchi Movement na bado kuna chama kingine inaitwa Linda.
Wekesa yupi? Na kuna Linda.
Tuko sawa?
Asanteni.
Lakini biashara ya vyama nadhani Mungu akitujalia tuwe hai, nitabuni chama.
Tunaelewana?
Manake wakati wa 2032 nitauza hela nyingi sana.
Kila laheri.
Radio Citizen.